Star wa Bongo Flava Harmonize ambaye kwa hivi sasa anatamba na album yake mpya ya Made for Us amefunguka na kusema kwamba acheni kujificha, jitokezeni na mlitaja jina lake kwenye orodha ya vinara wanaofanya vizuri kwenye mziki kwa sasa nchini. Kupitia Insta story yake, Harmonize amejifananisha na marehemu Steven Kanumba ambaye alikuwa ni mwigizaji na aliacha historia kubwa, lakini pia anakumbukwa kwa mengi mno kwa yale ambayo aliyefanya kwenye tasnia nzima ya Bongo Movie. Kwa hiyo kutokana na kukumbuka kwake huko, kwa kweli Harmonize naye ameamua kujitokeza na kujifananisha na Kanumba na kusema kwamba endapo atapoteza maisha basi kwa kweli alama yake itabaki kama vile ambavyo Kanumba aliacha alama kwenye soko zima la filamu nchini Tanzania. Harmonize bwana, nikinukuu alichokiandika kwenye Insta story yake, alifunguka kwamba hivyo kama nikifa leo kila mmoja atazungumza kuhusu mimi kama ambavyo wanazungumza kuhusu Kanumba. Nipe heshima yangu, nataka nione upendo wenu, acha kuficha ficha ukweli, hakuna anayeweza kufanya kwenye uwezo huu, ameandika Harmonize. Kwa hiyo anatamba kwamba hakuna mwingine yoyote ambaye anaweza akafanya kama yeye. Kwa hiyo anaomba tafadhali, acheni kuficha ficha, mwelezeni ukweli na muongee ukweli ya kuwa Konde Boy, kijana kutoka huko kusini mwa Tanzania, anaua. Akisimama kwenye stage basi anateketeza kila kitu na anafanya vizuri zaidi ya hata watu wengine. Wewe ndiye unayepaswa kuzungumza ama kutoa maoni yako kuhusiana na hili. Je, unaipa yes au no? Tafadhali tafurahi sana nikiwa na comment yako hapo. Kumbuka tupo Facebook, tupo Instagram, bila kusahau kwenye Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Hakika hautopitwa na chochote saa 24. Je, Harmonize akifa naye atakumbuka kama Kanumba? Basi nasubiri maoni yako. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.